Dozen Selection.
Hamisa ambayo umeisikia na pengine umeipenda zaidi?
Nimeipenda na huyu nani, huyu Mnigeria, huyu nani, huyu kwanza huyu anaita Kolobo, Kolabo, sio Kolobo wa Mnigeria. Wa Nigeria nimeipenda sana, lakini pia Otile nimeipenda, lakini kuna singeli humu. Mmezoea singeli huwa anafanya copy au ana singeli mmezoea kumsikia labda na remix. Sasa singeli mwenyewe mwanzo mwenga. Sasa imagine Hamisa na Mungu alivyomuumba sasa hivi alivyokatika, afu yupo kwenye singeli natural. Nisikufiche, kila mtu atatamani kuwa katika historia ya Hamisa katika yani kama ukupata nafasi ya kuwa rafiki yako, utataka kuwa nafasi nawe kuwa Mtanzania, useme mimi nazaliwa kwenye nchi ambayo anatoka Hamisa Mobetto, kwa namna alivyobeba utamaduni kwenye singeli. Na Mungu akiwajalia, kama leo mtapata nafasi, waandishi, ombeni muonyeshwe video, ombeni muone video, ndio mtanyosha mkono juu, mtasema huyu binti anapokwenda sasa hivi tukae mkao wa kula.
Tuliona tuzo za TMA zikifanyika. Hamisa hakuwepo katika hizo tuzo. Pengine labda unahisi hakuwa na vigezo labda vya kuweza kushiriki?
Sio hakuwa na vigezo. Kwanza mwenyewe anakuambia nyimbo nyingi alikuwa amefanya za remix ambazo zilikuwa zimekubwa, lakini nyimbo zake nyingi alizotengeneza zilikuwa zimetengenezwa muda wa nyuma kidogo. Hata wao wenyewe walitumia vigezo vyao vya kuchukua nyimbo kidogo za karibuni ili kwenda kwenye tuzo. Mimi niwahakikishie tuzo na mgao wa baada ya EP inayotoka utaandika historia. Tuzo zinazokuja utakuja kuniambia, lakini ukiacha kwenye tuzo hapa kuna miraba inacheza. Wewe utakuwa shahidi siku ambao atakabidhiwa mraba wake na sampo ya hundi ile, utakuja kusema DC ulisema. Kila kitu kina wakati. Huu nafikiri ni wakati wa Mungu, wakati sahihi. Huu sasa ni wakati wake. Umeona kaeka kila kitu pembeni. Sasa hivi Hamisa ana focus kwenye vitu viwili. Zamani Hamisa alikuwa na focus kwenye vitu vitatu. Cha kwanza mwanaume, sijui mahusiano yake, cha pili akawa kazi yake, cha tatu muziki. Sasa hivi umeona kapunguza kimoja, ka drop. Sasa hivi mambo ya mapenzi hana, hayapi muda. Sasa hivi anatoa muda kwenye kazi yake. Ukiangalia kila siku vitenge vipya vinakuja pale, vikanga vipya zinakuja. Alafu cha pili kwenye kazi yake ya muziki. Umeona kama kaipa kikono hivi uigizaji, alafu kaipa nguvu Bongo Flava. Na mmeona anasafiri kwenda kufanya collab, anasafiri kwenda kufanya mavideo. Maana yake ameamua kuinvest kwenye muziki, na inshallah biidhnillah, waandishi mkiamua kuonyesha ushirikiano hivi, anafika mbali. Tunaandika historia mpya sana.
Okay. Hamisa amefanya vitu vingi, alikuwa mwigizaji, kawa kama video vixen, sasa hivi anafanya pia muziki. Kwenye nafasi ya wasanii ambao wa kike wanaofanya vizuri, unaweza ukamweka kwenye nafasi gani?
She, ukokote ulipotaja, ukimtaja Hamisa ni namba moja. Kwenye uigizaji alikuwa na shine, ukiacha kwenye uigizaji kaingia kwenye muziki, sasa hivi anaheshimisha. Nani asijua watoto wangapi wa kike walikuwa wamevunjika moyo kwenye kuimba? Wasichana wangapi? Vanessa tumemsikia alikuwa anasema anaacha kuimba, lakini Kajanito amesema kabisa naacha kuimba. Nani Jolie naye alisema naacha kuimba. Hao wote waliacha kuimba kwa sababu waliona kuna mafunyofunyo, lakini kuja kwa Hamisa, angalia Kajanito anarudi kuimba, Jolie anarudi kuimba. Sijajua bado Vanessa itakuwaje, lakini wengi wameamua kujirudisha kwa sababu umeona mbona kumbe inawezekana. Kama leo utakuwa umemfuatilia katika mazungumzo yake, Hamisa anakuambia kitu kikubwa anachoamini, yani hakuna kazi isiyokuwa na challenge. Kwa hiyo anavyoambia wasichana wenzie kuwa hakuna, hata ukisema mimi nataka niwe mkuna nazi, basi ile kazi ya kusema kukuna nazi tu kuuza, kuna challenge kubwa sana ya kukaa chini muda wote. Kwa hiyo hakuna kazi isiyokuwa na challenge. Ndio maana nakwambia sehemu yote Hamisa ambapo anaishika lazima ishine, kwa sababu Mungu amempa nguvu fulani, ana utofauti. Leo asimamishwe wasichana 10 hapa ataonekana Hamisa. Mwingine atakuja kusema kuhusu shepu yake, utaanza kudisi ile shepu ya Mchina, akisimama rangi yake. Ndio maana ya mtu maarufu ambaye una nyota. Yaani unachofanya, kila sehemu ukisimama unachofanya, wewe utaonekana mbora wa tofauti. Ili sasa sisi wa nje ili tuweze kuridhika tutasema ile shape sio ya kwake, rangi sio ya kwake. Unajifanya, unajipa hope ya nafsi yako. Lakini kikubwa Hamisa anaupiga.
Okay. MWIJAKU umekuwa ukisema Hamisa mtamu. Mtamu upande upi, kwenye muziki au kwenye shape?
Hamisa mtamu nyanja zote. Tungekuwa tupo katika dunia tunaweza tukasema Hamisa mtamu economically, socially, politically, hadi kiutamaduni ni mtamu. Yaani ninaposema mtamu namaanisha sehemu zote anajiweza. Yaani ukimweka hapa anajiweza, ukimweka hapa hutumii nguvu. Yaani ni kama ambao udongo umefinyangwa, unaambiwa bwana udongo huu utengeneza yai, alafu umepewa mdongo mfinyanzi. Unatumia nguvu hapo? Unazungusha tu hivi umeweka umepata yai. Kwa hiyo ninaposema Hamisa mtamu maana yake yuko vizuri sekta zote. Na ndio maana halisi ya Hamisa mtamu.
Na hili swala la utamu nitaendelea nalo mpaka mwaka utaisha huu. Kisha baadaye mtakuja kulipokea nyinyi, mtakuja kuamini Hamisa mtamu, itakuwa too late. Sisi tutakuwa tumeshavuka step nyingine, sisi tutakuwa tunamuita nani?
Okay, umetaja list ya wasanii wa kike ambao walifanya vizuri kwa ajili ya
Hakufanya vizuri. Hao walikuwepo kwenye Bongo Flava wakarudi wakaamua kuacha mziki kutokana na changamoto.
Lakini kuna miaka walikuwa miaka fulani katika mziki na watu tukaona na tukafahamu mchango wao.
Nisikilize vizuri.
Hamisa unampa miaka mingapi katika game ili aweze kufanya kitu na watu tumwamini kwamba anaweza?
Kitu kikubwa wanawake ambacho challenge kubwa wanaipata, yani unaingia kwenye mziki afu unasema nataka nishindane na fulani. Hamisa ashindani na mtu, Hamisa anashindana na nafsi yake. Yani leo hivi, mfano kama leo tunamaliza usiku huu, huwezi kuamini Hamisa anaumiza kichwa, kesho ataamka na kitu gani? Yani anajichallenge yeye. Kwa hiyo wasichana wengi wanaimba, wanaingia kwenye Bongo Flava, mtu anamwaza anamwangalia JD, Binti Machozi anamwangalia pale, anamwona fulani. Kwa hiyo unapata ugumu sana kusema kumvuka mtu fulani kwa sababu hujui anawaza nini. Hamisa anajiangalia yeye, anajichallenge yeye. Leo nimeamka hivi, kesho naamkaje? Huo ndio tofauti. Na wasichana wote wa Kibongo Flava wakiamua waige njia ya Hamisa, wanatoboa. I'm telling you, wanatoboa, tunakuwa wengine kabisa. Hilo ndio kubwa mtakuwa mlijue.
Okay, sawa. Ukiwa kama mtu wa karibu, umehusika kwa chochote labda kwenye maandalizi ya EP hiyo, labda kama ushauri na kila kitu?
Ushauri kama brother, ushauri kama mdau wa muziki. Mimi nimekaa THT miaka 9, najua ethics za muziki. Kwa hiyo kuna ushauri nimempa kwa sababu mimi kama mtu wa karibu huwa kitu fulani naomba kifanya, ikipunguza, ikiweka hivi, eka hivi, uda muda huu fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo upo ushauri kama brother, kama mtu wake wa karibu, ushauri upo. Na ukiangalia mimi ni mdau wa muziki, lazima nimshauri.
Sawa sawa. Ni msanii gani mwingine wa Tanzania ambaye amehusika kwenye EP hiyo? Kwa sababu umetaja Nigeria pamoja na Kenya.
Ni hao tu ndio, nyingine zote kasimama yeye kama yeye.
Okay.
Japo collab ziko nyingi, baadaye atatoa mwenyewe.
Sawa. MWIJAKU,